Moja ya simu ya Tanzania inadaiwa kutoa taarifa ushahidi ambao umewasilishwa katika mahakama moja mjini London nchini Uingereza umeonyesha kampuni moja ya mawasiliano ya hapa Tanzania ilitoa taarifa binafsi kwa watu wanaotuhumiwa kumshambulia mwanasiasa wa Tanzania Tundu Lissu.
Kampuni moja ya simu Tanzania inadaiwa kutoa taarifa hizo za kibinafsi kwa saa 24 kwa mamlaka za Tanzania wiki kadhaa baada ya jaribio la kutaka kumuua Septemba mwaka 2017.
Kwa mujibu wa gazeti la The Guardian la Uingereza, kampuni hiyo ya simu haijakanusha madai hayo ambayo yalitolewa na mchunguzi wa ndani wa kampuni hiyo.
Shauri hilo limesikilizwa jijini London kwenye mahakama moja ya kazi mwezi huu.
Tundu Lissu ambaye ni makamu mwenyekiti wa Chadema amezungumza na waandishi wa habari jioni hii kuhusiana na sakata hilo na kuhusu hatua anazopanga kuchukua.
Inakuwaje kampuni ya mawasiliano ambayo inatakiwa itunze faragha, itunze siri za wateja, ihakikishe mawasiliano ya wateja yametunzwa, yanabaki siri, inakuwaje kampuni hii inashiriki kufanya surveillance, kutoa siri za mteja ili auawe? Kwa Michael Clifford alianza kuchunguza hiyo, kwa ndio kazi yake, na amechunguza akachunguza. Nazungumza haya ni ya 2007, ya 17. Tumeyajua jana. Kwa hiyo akachunguza, akapelekea mabosi wake taarifa ya uchunguzi wake. Mabosi walipoona kwamba huyu jamaa amefanya uchunguzi, sasa hii kitu inaweza ikatuharibia, baadaye wakamwachisha kazi.